Karibu mtazamaji katika makala hii inayoangazia ziara ya mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Bwana Geoffrey Mwambe aliyoifanya kwenye kanda ya Kaskazini katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Ziara hii ilikuwa na lengo la kuangalia fursa na changamoto za uwekezaji, ambapo iliangazia kwenye sekta mbalimbali ikiwepo ya mifugo kwenye uzalishaji wa maziwa, sekta ya utalii pamoja na sekta ya viwanda. Ziara ilianzia mkoani Arusha, ambapo mkurugenzi huyu alianza kwa kutembelea kiwanda cha maziwa cha Galaxy kilichopo katika eneo la Unga Limited. Huko tunaarifiwa kuwa uwekezaji katika sekta ya maziwa umekuwa na umuhimu mkubwa kutokana na bidhaa hiyo kuwa na tija ya kiuchumi pamoja na kuongeza afya za wanywaji. Katika kiwanda hicho, Mwambe alibainisha takwimu za matumizi ya maziwa nchini Tanzania.
Tunatambua kwamba kidunia Tanzania bado hatufanyi vizuri sana kwenye unywaji wa maziwa. Wanasema sisi Tanzania kwa sasa hivi kwa takwimu za mpaka mwaka 2017 zimeonyesha kwamba kiwango chetu cha kunywa maziwa ni kama lita 40.29 kwa mwaka kwa kila mtu, lita 40. Sasa ukichukua siku 365 ugawanya kwa 40, kwa lita 40 unaweza kwa siku labda kama ni vijiko sio vingapi vya maziwa. Na ndio maana pia inahamasishwa na Wizara ya Afya na wadau wa lishe kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa na malnutrition au utapiamlo kwa watoto kwa sababu hatutumii maziwa ya kutosha. Na kwa nchi za Afrika Mashariki, kidunia Tanzania tuko ni, ingawa tuko wa pili kwa kuwa na mifugo mingi baada ya Ethiopia, lakini ni wa 132 kwa nafasi ya unywaji wa maziwa. Ya kwanza ni Finland ambao wanakunywa zaidi ya lita 409 kwa mtu mmoja kwa mwaka Finland, lakini sisi nafasi 132. Ingawa tuna ng'ombe wengi, tuna mbuzi wengi, tuna kondoo na lakini kwa nchi za Afrika Mashariki wenzetu Kenya, ingawa sisi tumewazidi kwa ng'ombe, wao Kenya ni ya 95 kidunia. Wao wanakunywa lita zaidi ya 95 kwa mwaka mtu mmoja. Sisi ni lita 40, maana yake ni chini ya nusu ya Kenya. Kwa sisi tuko mbele, sisi ni wa pili kwa nchi za Afrika Mashariki. Sisi ni 40, Uganda ni 37, lita 37 kwa mwaka. Alafu wenzetu wa Rwanda ni kama lita 7 na Burundi lita 4. Kwa hiyo wao bado wako chini.
Kiwanda cha maziwa cha Galaxy kimesajili uwekezaji wake katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Naye meneja wa kampuni hiyo Bwana Irfan Virji amesema tangu kujiunga kwao na TIC wamepata manufaa makubwa katika uwekezaji wao.
Kiwanda chetu kinazalisha bidhaa za maziwa ambao ni UHT, mtindi, yogurt na kwenda mbele zitazalisha bidhaa nyingi kutokana na ambao inaweza kutengenezwa na maziwa. Kwenye upande wa uwekezaji, sisi tu, kampuni yetu iko chini ya Tanzania Investment Center. Maana yake ni kwamba uwekezaji wote umepitia kwenye uwekezaji wa Tanzania Investment Center ambao tumepewa huduma zote na tumefurahi kwa kusamewa kodi wa import duty na VAT kwenye mashini zetu, ambao kuwa kama wawekezaji imeturahifushia, yani kwa ugharama, imetufanyishia gharama wa mashini zimekuwa nafuu zaidi. Kwenye pande wa kampuni yenyewe, TIC ni kama one stop center, ina huduma zote mbalimbali kutokana na viwanda hii. Mambo, kuna mamlaka ya TBS, kuna ofisi ya TRA, kuna ofisi za huduma za afya, za huduma za environment name. Ina maana kupitia TIC tunashukuru sana kwa kupitia mamlaka zote za TIC tumeweza kufungua hiki kiwanda bila matatizo yoyote. Na pia TIC ni mmoja wenu ambao unaweza kashauri hata watu wengine ambao hawajawekeza kuwekeza chini ya mamlaka ya TIC, kwa sababu TIC wanakusapoti kuanzia umeanza kiwanda hadi ukiwa unaendelea. Kwenye pande wa kuagiza bidhaa, kwenye kuagiza kitu yote ambao una matatizo nayo, TIC inawatumiwa na ina watumishi wote wa kila idara wa kazi. Na pande wa TIC kuanzia tumeunga mkono na TIC hadi sasa hivi hatujawahi kupata changamoto yoyote ambayo ifanyishe kiwanda chetu haijawahi kusimamishwa au kukosa huduma.
Tunashukuru sana Rais wa awamu wa tano kuzimitisha yani haswa kwenye pande wa viwanda ambao ndo hiki kiwanda tumewekeza, kwa sababu hiki kiwanda ya maziwa inatokana na faida haswa kwenye pande wa wakulima na ina pia maziwa itakuwa kati ya soko moja kubwa sana Tanzania kadri watu wanavyoendelea kutumia maziwa. Nashukuru sana pia mkurugenzi wa TIC kututembelea na haswa jitihada aliyoweka kwenye maofisa zake na makazi zote ambao ni maofisi ya Arusha, I mean, zone office zake zote, pia ofisi yake wa Dar es Salaam ambao watu wake wote wametusaidia na tunashukuru kwa hilo.
Kiwanda hicho kinachotengeneza aina mbalimbali za maziwa yakiwepo ya mtindi, yogurt na maziwa fresh yanayokaa muda mrefu bila kuwekwa kwenye jokofu, kilipata cheti cha uwekezaji mwezi Januari mwaka 2018 baada ya kukidhi vigezo na wamewekeza kwa mtaji wa zaidi ya dola milioni 2.8.
Na nilichofurahi mimi ni kwamba la kwanza, sekta ambayo wameamua kuwekeza ni sekta muhimu sana. Ni sekta ambayo ina muunganiko wa moja kwa moja na wakulima. Ambao kwa nafasi hii naweza kusema wakulima wenyewe ni wafugaji, upande wa ufugaji. Kwa hiyo sekta ya kilimo, lakini upande wa ufugaji. Na nikafurahi zaidi kuona kitendo cha wao kununua maziwa kutoka kwa wakulima, maanake wanawapa kipato cha ziada wakulima, ambao mara nyingi wenye mifugo mingi hawanufaiki sana, kwa sababu watu wana ng'ombe 300, 500, 600, lakini hawezi kuwakamua na kwenda kuuza sehemu kwa sababu hakuna soko. Lakini wao wakaamua waingie kwenye hiyo sekta ili waweze kuongeza kipato kwa wakulima.
Baada ya kumaliza ziara yake katika kiwanda cha maziwa cha Galaxy, alielekea katika kiwanda cha Harsho ambacho kinatengeneza vifungashio na vyakula vya mifugo. Kiwanda hiki pia kinatengeneza mavazi maalum yanayovaliwa na watoa huduma za afya kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Akiwa kiwandani hapo, mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC Bwana Geoffrey Mwambe akaziomba taasisi zinazosimamia masuala ya uwekezaji nchini ziwe ni taasisi za ufanikishaji wa sekta hiyo badala ya kuwa wadhibiti, watafutaji wa makosa na mahakimu wa wawekezaji ambao wanabainika kuwa na changamoto katika uwekezaji wao.
Bado mimi nasisitiza taasisi zetu zisiwe ni taasisi za udhibiti, ziwe ni taasisi za ufanikishaji, sio udhibiti.
Asante sana.
Akatoa wito kwa taasisi hizo.
Tunakosea sana tukiwa na hiyo mentality kichwani mwetu, kudhibiti, kudhibiti. Tunatakiwa tuwe na mawazo ya kusaidia, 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 kufanikisha, kufanikisha.
Kuelimisha.
Na ukiwa na mawazo hayo, maana yake utakwenda kwa mwekezaji au utakwenda kwenye kiwanda au kwenye sehemu yote ya kazi kwa lengo la kumwelewesha yule mtu, kwa lengo la kumjenga yule mtu na kumpitisha kwenye miongozo na kuhakikisha kwamba anafuata ile miongozo. Kama kampuni haijakaa sawa sawa, hakuna mtu ambaye anasimamia ile miongozo, washauri kwamba labda muwe na champion ndani, kama ni HR manager, finance au nani ambaye atasimamia ile miongozo kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Production manager yeye ahakikishe kwamba PPEs na nini zinavaliwa wakati ule wa production process kwenye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ni kuwa na uongozi zaidi, yani kuwaongoza zaidi kuliko kuwatafutia makosa.
Akaendelea kusisitiza.
Hakuna mtu yote ambaye hana kosa, hata yeye mwenyewe mtumishi.
Yes.
Hata yeye mwenyewe ukija kumuangalia kwenye taratibu zake za kazi, ana utaalamu, ameshauri sawa sawa, lazima naye atakuwa na makosa yake.
Utakuta kuna mapungufu. Ndio.
Sasa tukisema tutafutiane makosa, labda tu sisi tutakuwa tunatumia mamlaka zetu kuwatafutia nyinyi makosa, lakini sisi wenyewe tunayo makosa yetu pia kama binadamu kwenye maeneo yetu ya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo huwa kama kituo cha uwekezaji hatupendi sana tunavyoona wawekezaji wanapitishwa kwenye nyakati ngumu kiasi hicho, wakati nyinyi mnaitikia wito wa mpango mkuu wa serikali wa awamu ya pili ya ujenzi wa viwanda, lakini pia na msisitizo wa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akisimamia
Ndio. Ndio.
ili kutengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu.
Aliyasema hayo kufuatia mwekezaji huyo kumwambia kuwa taasisi hizo zimekuwa na changamoto ya kuwafuata kwa makosa ya mara kwa mara.
Taasisi za udhibiti kuna changamoto zake, lakini TIC wamekuwa wasuluhishi, wamekuwa wanatutia moyo, wamekuwa wakitupa maelekezo jinsi ya kuheshimu na kutembea kwenye sheria za taasisi mbalimbali za udhibiti. Kwa hiyo sisi tunashukuru TIC, tunaomba serikali kwa njia nyingine waone ni namna gani wanawapa nguvu kubwa ya kuweza kuwasaidia wawekezaji ambao tunaonekana tumekuwa wanyonge, haswa sisi ambao ni watoto wa wakulima.
Kuwa na reference yoyote ile. Kuna baadhi ya maonevu mbalimbali, kuna baadhi ya watendaji ambao hawafiki kwenye lile ambalo lilitarajiwa na Mheshimiwa Rais. Na katika kumsaidia Rais, nimeona kabisa TIC wamebeba dhamana ya kutembea na nia ya Mheshimiwa Rais ambaye amesema kwamba tuibadilishe Tanzania kuwa ya viwanda. Na TIC wamekuwa wakituwezesha na kututia moyo katika hilo. Kwa sisi tunaendelea
Mwekezaji huyu ananufaika kujiunga na TIC.
na tunajivunia na kuona kwamba tunaendelea kupanuka siku hadi siku. Na tunamshukuru Mungu na sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa sasa hivi amebadilisha mfumo huu na eneo hili la uwekezaji kuwa kipaumbele katika nchi yetu. Na tunaonekana kwamba tunapata watu champion. Nimekuwa natembelewa mara kwa mara na vijana wetu wa TIC hapa, na mara nyingine tena amefika mkurugenzi yeye mwenyewe katika kututia moyo na kuona changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa kweli tunanufaika na tunasaidika sana kuwa chini ya TIC, haswa katika eneo la experts ambao tunakuwa nao, lakini na kwenye relief ya mashine ambazo tunaagiza. Kuagiza mashine alafu ukahitajika kulipa kodi zote ni gharama kubwa sana, lakini chini ya TIC na utaratibu uliokuwa umewekwa tumekuwa tukipata nafuu ile ya kodi, na ndio inayotuwezesha sasa kuingia katika mfumo wa viwanda. Lakini sio hilo tu, TIC amekuwa mtetezi wetu kwenye changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika taasisi nyingine za udhibiti.
Akazungumzia pia maboresho ya uwekezaji yanayoendelea kufanywa.
Tunamshukuru Mungu na sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa sasa hivi amebadilisha mfumo huu na eneo hili la uwekezaji kuwa kipaumbele katika nchi yetu, na tunaonekana kwamba tunapata watu champion. Nimekuwa natembelewa mara kwa mara na vijana wetu wa TIC hapa, na mara nyingine tena amefika mkurugenzi yeye mwenyewe katika kututia moyo na kuona changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa kweli tunanufaika na tunasaidika sana kuwa chini ya TIC, haswa katika eneo la experts ambao tunakuwa nao, lakini na kwenye relief ya mashine ambazo tunaagiza. Kuagiza mashine alafu ukahitajika kulipa kodi zote ni gharama kubwa sana, lakini chini ya TIC na utaratibu uliokuwa umewekwa tumekuwa tukipata nafuu ile ya kodi, na ndio inayotuwezesha sasa kuingia katika mfumo wa viwanda.
Na mwisho akasema
Watanzania tunaweza tukatengeneza product nzuri kuliko hata ambazo ni za nje. Na kweli mimi ninasema na ninakiri kwamba Mheshimiwa Rais nia yake na uthubutu wake tutaukumbuka. Tutaukumbuka katika karne zijazo, lakini hata kizazi hichi. Anaonyesha ile nia ambayo sisi pengine tuliona ni ngumu, lakini kwa kweli ni rahisi kama tukipata watendaji ambao wanatembea na nia ya Mheshimiwa Rais. Na mimi nishukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana mkurugenzi wa TIC, nishukuru meneja wa zono wa TIC kanda ya Kaskazini kwa jinsi ambavyo wanatutia moyo na kutuuliza kwamba tunakutana na changamoto gani. Kama maisha ya sasa hivi unafanya kazi, una mtu ambaye anapenda kujua umekwama wapi, anakutia moyo. Kwa hiyo huwezi kuanguka. Kwa mimi ninaendelea kushukuru na ninaomba Mungu aendelee kutusaidia Watanzania wote na tuinue vipaji vya wengine wote inawezekana. Na mimi nitie moyo kwa Mtanzania yoyote ambaye anataka kuthubutu, aende akutane na watu wa TIC, wampe reference ya watu ambao walisaidiwa kama sisi na kuonyesha kwamba unaweza kuanza kiwanda kama Mheshimiwa Rais anavyosema, hata kwa cherehani mbili inawezekana. Ni kwamba unaanza mbili, unaenda tatu, unabadilisha product, inakuwa product nyingine.
katika ziara hiyo alitembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyopo wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Hifadhi hii ilipata hadhi ya kuwa hifadhi ya taifa mwaka 2007 na ina vivutio vingi vya utalii na uwekezaji katika sekta hiyo. Kutokana na kuwepo kwa fursa hiyo, Mwambe akasema ipo haja ya kuunganisha mikakati ya soko la utalii baina ya hifadhi hiyo na upandaji wa mlima Kilimanjaro.
Tumeona kwamba kunatakiwa kuwe na muunganiko kati ya upandaji wa mlima Kilimanjaro na utembeleaji wa hifadhi ya Mkomazi. Tukiunganisha hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa watalii kuwatengenezea package moja ambayo itaweza kuwafanya wawe na machaguo mengi zaidi ya kuweza kuyafanya. Kwa hiyo sisi, mimi na timu yangu kwa ujumla tumefurahi sana kuona kwamba tuna fursa za namna hii.
Kilichompeleka Mwambe katika hifadhi hii ya taifa ya Mkomazi ni kuangalia vivutio vya uwekezaji katika sekta ya utalii.
Tunafikiri kuna uwekezaji mkubwa sana ambao unahitajika ufanyike Kwa upande wa mbuga zetu za wanyama na hifadhi ambazo tunazo. Nimefurahi kuitembelea hifadhi ya Mkomazi, Mkomazi National Park. Ni moja ya hifadhi ambazo ziko kwenye ukanda huu wa utalii wa kaskazini. Na Mkomazi iko kwenye wilaya ya Same, lakini pia inagusa kidogo Lushoto pamoja na Korogwe kidogo, lakini kwa kiasi kikubwa iko Same. La kwanza ni kwamba kufikia kwenye lango la kuingilia Mkomazi ni kilomita 6 tu kutoka Same mjini. Kwa hiyo ni karibu sana na mji. Lakini la pili ni mbuga ambayo ni kubwa, ni ya 5 kwa ukubwa sasa hivi, na zaidi ya square kilomita 3400, na ina wanyama wa aina zote wakiwemo wale big five, to big five, na wenyewe tumejionea leo, tumekuta faru, kitu cha kipekee kabisa, lakini pia kuna simba, kuna tembo, kuna chui, kuna twiga, pundamilia wa aina zote kweli, impala wapo, pofu. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo kwa kweli imekamilika. Lakini cha tatu ni namna ambavyo TANAPA wanasimamia shughuli zao. Nimefurahi sana, organization yao ni nzuri mno, na pia walishajaribu kutenga maeneo, kuyabainisha angalau maeneo ambayo wawekezaji wanaweza kuja na kuweza kuwekeza. Na sisi tumejionea sasa maeneo yale ya msingi, maeneo makuu ambayo wao wametarget kutokana na either kama ni sehemu ambayo wanyama wanapita au ni sehemu ambayo wanyama wanakwenda kunywa maji au ni kwenye sehemu ambako kuna kilele ambacho unakaa na kuona labda mbuga kwa mbali. Na pia jambo lingine lililotufurahisha zaidi ni kwamba hii mbuga inapakana na mbuga ya Tsavo National Park ya Kenya. Kwa hiyo wakati mwingine wanyama wanavuka mpaka, wanatoka mbuga ya Tsavo kule Kenya kuja huku kwetu, au wanatoka huku wanakwenda kule. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo tumeliona.
Akatembelea na kuangalia maeneo mbalimbali. Anauangazia uzoefu wa hifadhi kuwa na idadi ndogo ya watalii licha ya kuwa na rasilimali za kuvutia, na anashauri kuwepo kwa haja ya kuunganisha nguvu na kuwa na masoko ya pamoja. Aidha, Mwambe aliwaomba viongozi wa mikoa nchini kuendelea kuibua fursa za uwekezaji zilizopo kwenye maeneo yao.
Na nilikuwa naomba sana mikoa mingine na wilaya zingine ziendelee kuibua fursa ambazo zipo kwenye maeneo yao, tuzitengenezee program ya kuweza kuzivutia uwekezaji. Sio rahisi sana kumleta mwekezaji, lakini inakuwa ni afadhali kama ukiwa una maandalizi, unajua mwekezaji akawekeze wapi na masharti yake makuu ni yapi. Na tunajua kwenye maeneo ya hifadhi kuna taratibu zake ambazo ziko chini ya mwongozo wa uwekezaji wa TANAPA ambazo zinasaidia mwekezaji na sisi kama taasisi ya serikali ambayo tunahamasisha uwekezaji na kuwatafuta wawekezaji, kuwasaidia kuwapa mwongozo ambao utakuwa ni rahisi. Sio mwekezaji anatoka zake huko, tumeshamshawishi, anakuja hapa anakutana na masharti mapya ambayo hayakuwepo kabisa katika taarifa zetu sisi kwake. Kwa hiyo tunamvunja moyo na kuonyesha kama vile serikali hatufanyi kazi kama timu moja. Kwa hiyo kwa Mkomazi nimefurahi sana na naamini kwamba tutaendelea kushirikiana, na bahati nzuri uongozi wa wilaya ya Same ambao ndio kwa kiasi kubwa Mkomazi ipo, Mheshimiwa Rosemary Senyamule amekuwa akifanya kazi kubwa kuitangaza Mkomazi, na ninaamini kabisa tutaweza kuitengeneza Mkomazi kama eneo la uwekezaji ili kuvutia idadi kubwa sana ya watalii pia kwenye nchi yetu, na tuendelee kunufaika, tuweze kupata fedha, tuweze kuhudumia wananchi, kuwajengea mashule, kuwajengea zahanati, kujenga mabarabara, lakini pia na kuboresha miundombinu yetu katika nchi yetu.
Wilaya ya Same ina fursa nyingi za uwekezaji. Tunafahamu tunavyo vivutio vingi vya utalii kwa wilaya ya Same, lakini tunahitaji wawekezaji wa mahoteli, sababu vivutio hivi watu wa ngazi mbalimbali watahitaji kuja kuvitembelea, mahoteli ya ngazi zote. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji waje kufanya hivyo, lakini kampuni pia za utalii tours tunahitaji ziwepo kwa kutosha, kwa sababu tuna utalii ambao umeuona leo wa kipekee kabisa katika eneo hili ambao hauko katika mkoa mwingine wote wa Tanzania, na fursa zote zinazohusiana na mambo ya utalii. Lakini sasa hivi wilaya ya Same pia tumegundua madini. Kwa hiyo iko fursa ya uwekezaji katika sekta ya madini. Madini yaliyoonekana mpaka sasa ni kama almasi kidogo, dhahabu maeneo mbalimbali, lakini tunayo Tunayo gypsum kwa wingi sana, tunayo bauxite na ruby tunayo, na mengine yanaendelea kugundulika kila siku, lakini bado hadi sasa sehemu kubwa anachimbwa na wachimbaji wadogo, lakini tunahitaji wadogo wachanganyike na wakubwa ili wapate mahali kwa kujifunza na kupata uzoefu. Lakini na sisi tunatamani tuchangie pato la taifa kupitia hiyo sekta ya madini. Lakini kuna maeneo yanafaa kwa ajili ya kilimo pia. Tunavyo kilimo cha aina nyingi. Sasa hivi kuna bonde la Ruvu ambalo tuna urefu wa mto zaidi ya kilomita 100. Tunapakana na mto Pangani ambao ni mkubwa sana, mwaka mzima haukauki maji. Mto huu ukitumika vizuri kwa ajili ya kilimo unaweza ukalisha hata kaskazini nzima kapata chakula kutoka Same. Kwa hiyo tunakaribisha pia wawekezaji katika sekta hiyo ya kilimo. Viko vitu vingi sana kwa wilaya ya Same ambapo tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji. Tunao msitu wetu tunaita msitu wa Chome, una kilele cha mlima kinaitwa Shengena. Sehemu ile pia tunaipromote sana kwa ajili ya utalii.
Kwa upande wake mwenyeji katika ziara hii, kamishna msaidizi wa hifadhi ya taifa ya Mkomazi Abel Mtui anasema hifadhi hiyo inavyo vivutio muhimu na kuwakaribisha wawekezaji.
Hifadhi yetu ya Mkomazi ni hifadhi kwa kweli na tuna fursa nyingi za uwekezaji. Tuna maeneo ambayo maalum ambayo tumeshayaainisha kwa ajili ya kuwekeza kwa maana ya lodge, na tunajua lodge inaanzia kuwa na vitanda kuanzia 50 kwenda juu. Kwa hiyo hayo maeneo tumeyaainisha, tuna maeneo takriban matatu ambayo tumeshayaainisha. Pia tuna maeneo ambayo yanaweza uwekezaji wa makambi, tunaita permanent tented camps, ambayo yako 4. Na haya maeneo yote yameainishwa kwenye mpango kabambe ambao ni wa mwaka 2010 mpaka 2020. Lakini tunategemea pia kufanya marejeo ya huu mpango ili sasa kuendelea kuainisha maeneo mengine ambayo pia yanaweza yakafaa kwa kuwekezwa. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji. Ni hifadhi kwa kweli, bila wawekezaji hatuwezi kuweza kupata mapato kwa ajili ya kutokana na utalii. Tunategemea wawekezaji wakiwekeza na pia watahitaji kupata return from investment. Kwa hiyo wataleta wageni na hifadhi itapata mapato ya kuendeshea shughuli za hifadhi ikiwemo usimamizi wa faru na kuweka miundombinu iwe katika hali nzuri zaidi.
Hifadhi ya Mkomazi ilipewa hadhi ya hifadhi ya taifa mwaka 2007. Ziara hii pia iliangazia maajabu ya Ziwa Chala lililopo mkoani Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo pamoja na mambo mengine linahitaji uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya utalii. Hapa mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania Bwana Geoffrey Mwambe aliwataka wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kutangaza fursa za uwekezaji katika sekta ya utalii.
Ni sehemu nzuri sana ambayo tunahitaji tuipromote kwa kiasi kikubwa na tujivunie Tanzania kwamba tuna maeneo kama haya. Na hii ni kwa wawekezaji wote wa ndani na wa nje, sio lazima wawe wa nje tu, hata wawekezaji wa ndani kuweza kuona fursa za namna hii. Eneo bado ni kubwa sana, tunahitaji tulitumie ili tuweze kuongeza shughuli za kiuchumi za kwenye wilaya ya Rombo na mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla.
Ziwa hili lina maajabu ya kipekee. Maji yake hayajawahi kukauka, ingawa linatajwa kutokuwa na muunganiko wa vyanzo vingine vya maji yanayoingia na kutoka. Lina maji safi na salama kwa viumbe hai, na inasemekana lilianza miaka 200,000 iliyopita kutokana na volkano iliyohisiwa kuripuka kwa kishindo katika eneo hilo ambalo lilikuwa na mlima, na baadaye mlima huo kuzama chini ya ardhi na kugeuka shimo kubwa lenye kina cha takribani mita 500. Chanzo cha jina la Chala inasemekana ni mzee mwenye jina hilo aliyekuwa akiishi mahali hapo, ambaye yeye na familia yake walizama. Akizungumzia fursa za uwekezaji zilizopo mahali hapo, Mwambe anasema utalii ni uwekezaji muhimu kwenye eneo hilo.
Na kwa upande wa utalii, leo nimekuja mwenyewe hapa kujionea ziwa Chala ambalo liko mpakani wa Tanzania na Kenya, na naambiwa hapa sisi tuna ukubwa wa karibu robo tatu ya eneo lote liko upande wa Tanzania, upande wa robo tu liko upande wa Kenya.
Anasema eneo hilo tayari lina mwekezaji, lakini ipo haja ya wawekezaji kutangaza fursa hii ya uwekezaji katika utalii iliyopo katika Ziwa Chala.
Na yuko mwekezaji mzawa kwenye ile eneo na amefanya juhudi za kuweza kuainisha baadhi ya fursa ambazo yeye ameweza kuzitumia, lakini tunahitaji kuweka nguvu kubwa zaidi. Ziwa lina potential kubwa sana kuliko ambavyo linatumika sasa, na ni dhamira ya serikali kuona kwamba tunatumia hizo fursa kuweza kupata mapato mengi zaidi, lakini pia kuweza kuvutia utalii kwa kiasi kikubwa.
Mkuu wa wilaya ya Rombo Agnes Hokororo akasema kuna fursa mbalimbali za uwekezaji katika ziwa hilo, ikiwepo ya ufugaji wa kisasa wa samaki, utalii wa picha, ujenzi wa hoteli pamoja na miundombinu mingine ya kiutalii.
Sasa tunakaribisha pia wawekezaji kwenye sekta ya utalii kwa sababu watu wanaweza kupanda mlima Kilimanjaro, lakini wanaweza kuona vitu vingine ambavyo viko huku Rombo. Mojawapo ni Ziwa Chala ambalo ni ziwa pekee na naamini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ambapo na pengine inaweza kuwa kwa sababu ziwa la namna hii sijasikia mahali pengine kwamba ziwa ambalo chanzo chake ni nguvu ya volkano, na ziwa letu hili kama linavyoonekana linaonekana liko kama bakuli, na ni ziwa ambalo mwaka mzima kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba maji yake yako mengi, yanaendelea kuongezeka. Sasa kwenye hili ziwa tunatamani wawekezaji ambao wanaweza wakawekeza tukafanya shughuli nyingine. Ya kwanza, ziwa lina maji, lakini pia watu wanaweza wakafuga samaki. Ufugaji wa kisasa ambao uvuaji wake utahitaji zana kubwa zaidi badala ya ile kuvua kwa zile ndoana ama sijui kitu gani kingine kidogo kidogo. Lakini ya pili, tunaweza tukafanya utalii mkubwa sana. Sasa hivi hapa kuna utalii wa picha ambao watu wanaokuja wanaruhusiwa tu kupiga picha na TAWA ndio inawajibika kwenye hiyo. Lakini tunaweza kama mwekezaji akija kwa mfano akaweka miundombinu ambayo inaweza ikakuwezesha mtalii ukatoka mwanzo wa ziwa hapa tuliposimama ukaenda upande wa pili kwa kupita katikati, hiyo inawezekana. Na hiyo inaweza ikavutia watalii wengi. Mtu anaweza akatoka kokote kule duniani akasema mimi naenda kufunga ndoa yangu Rombo kwenye ziwa, juu ya ziwa Chala, inawezekana. Lakini tunajua watu waliokuwepo kwenye sekta ya utalii wanazo namna nyingi za kuweza kufanya ili ziwa sasa liwe ni biashara zaidi kuliko tunavyolitumia sasa hivi. Mimi naamini kabisa kama wawekezaji ambao wao wamekuwa wakifanya kwenye sekta ya utalii wanaweza kuona namna ambavyo hili ziwa Chala na sifa zake zilizopo na vile ambavyo limetokeza, na kwa vile hakuna ziwa lingine linalofanana na ziwa Chala, bado fursa hiyo ingeweza kutumika vizuri. Lakini mazingira yenyewe tuliokuwa nayo kama ambavyo unaona ni maeneo tulivu kabisa. Kuna utulivu wa hali ya juu, lakini kuna uoto wa asili ambao upo tangu enzi hizo na haujawahi kuharibiwa, na wala huku hauwezi kukuta kumechomwa moto. Na hiyo inafanya eneo hili la Ziwa Chala kuwa la kipekee tofauti na maziwa mengine ambayo tumezoea kuyaona.
Ziwa hilo pia linaweza kutumika katika kuvutia uwekezaji kwa kuunganisha shughuli za upandaji wa mlima Kilimanjaro, kwa kuwa vyote hivyo vinapatikana maeneo jirani kwenye mkoa wa Kilimanjaro.
Na kwa Rombo jinsi ilivyo ziwa Chala tunaweza tukatumika vizuri kuunganisha na shughuli za upandaji wa mlima Kilimanjaro, kwa sababu ni eneo hilo hilo moja, kwamba watalii ambao wanakwenda Mount Kilimanjaro wanaweza wakaja kulala kwenye hoteli au camping lodges ambazo zitakuwa zinajengwa kuzunguka ziwa Chala. Na ziwa Chala linaonekana liko la kipekee kidogo kwa sababu halina muunganiko na vyanzo vya maji vinginevyo.
Hakuna mto ambao unaona labda unaingiza maji au kutoa, lakini pia na maji yake ni safi na ni maji baridi na ni eneo ambalo ni tulivu. Kuna cliff hata kwenye kupanda na kushuka kuelekea kwenye ziwa, nao ni sehemu ya recreation, tunasema recreation activities. Kwa hiyo
Ziara hii inamalizikia mkoani Tanga ambapo kampuni ya Hengya ya nchini China inayofanya shughuli zake za uwekezaji mkoani Tanga ilianza kufanya tathmini ya kuwalipa fidia wakazi 94 wa eneo la Mtimbwani wilayani Mkinga mkoani Tanga ambao walitoa maeneo yao kwa ajili ya kupisha shughuli za uwekezaji miaka 4 iliyopita. Baadhi ya wakazi hao walilipwa fidia hizo lakini hawakuridhishwa, huku wengine 9 wakibainisha kutolipwa kabisa fidia hizo.
Na wewe
Mimi nimelipwa kidogo,
Bado kuna mapungufu.
bado kuna mapungufu makubwa.
ilikuwaje ukalipwa kidogo?
Tumeambiwa ni mimi ya kitaalamu. Kwa hivyo nimepewa fomu, alafu tukarudi katika malalamiko yale kwamba hesabu yetu sio tuliofanyiwa, tulikuwa kinyume na
Establish dawati
Okay.
kwa hiyo tukapeleka nini zetu, tukasubiri ili malize malipo yetu
Malipo ambayo unatakiwa ukamilishiwe ni kiasi gani?
1,080,000.
Sasa na mzee wewe
Mimi pia ninadai
hujalipwa kabisa?
nimelipwa kidogo, ardhi eka 10 nikalipwa eka 7.5.
Aha.
Alafu vitu vyangu ambavyo ni miembe 70 nikalipwa miembe 30. Minazi 33 nikalipwa minazi 14.
Na hiyo ilitokana kwa nini ulilipwa kidogo kidogo hivi?
Alikadhalika pia na vitu vingine. Sijui walichonilipa. Baadaye ndio kuona karatasi ushalipa, tukaanza kulalamika kwamba vitu vyetu mbona tumelipwa hivi. Wakaja mara ya pili kuja kujiridhisha ni kweli mwadai nyinyi haki zenu. Kwa hiyo kama mnadai, wakaja Kwale katika wilaya kata ya Kwale. Kwa hiyo nyinyi mwadai haki zenu, kwa hiyo ngoje mtalipwa haki zenu zilizobakia mastahiki zenu.
Okay. Sawa. Kwa ngapi ambao mna madai hayo kule Mtimbwani?
90 na ngapi?
Kwa 64 hivi naona.
64.
90.
64, 94.
94.
90.
94.
94
Ambao hamjalipwa kabisa au mlilipwa kidogo?
Ambao hawajalipwa ni watu 9. Hawajalipwa kabisa.
ndio additional land hiyo, nyongeza.
Hajalipwa kabisa. Ile eneo la nyongeza ile. Alafu na wengine
Alafu hao 94 wengine ni makaburi, wengine kuna mazao
Na miungu yao, na ambao wamelipwa
kidogo labda pungufu.
ardhi.
Lakini tushangaa mpaka sasa mwaka ni wa nne, na sisi imekuwa tutegemea eneo lile lile ambalo imekuwa tumewekeza sisi na vizazi vyetu, ambao tulitegemea tutalipiwa kwa wakati mwafaka, tukatafutia vipande vya ardhi vingine tujisaidie sisi na familia zetu, lakini mpaka muda huu hadi hivyo hivyo.
kesi yako wewe, kwa mfano wewe au ninyi watatu hamjalipwa kabisa au ni wanyongeza?
Mimi wao wenzangu wanyongeza, mimi sijalipiwa shilingi.
Wewe kwa mfano wewe
Ndio
Watanzania kwanza, kwa sababu nchi ni ya kwenu, ni ya kwetu wote, na wawekezaji tunawaalika sisi waje kuleta manufaa ambayo na sisi yatatuhusu.
Kweli, na ndio tunachosikitika sisi. Kweli.
Lakini inapokuja swala la fidia, huwa mara nyingi tunataka tathmini ambayo inafanywa na serikali kupitia mtathmini wa serikali ambaye ameidhinishwa aweze kufanya tathmini iliyo ya haki, ili hilo eneo unaposema unaliachia basi uliachie kwa moyo mmoja.
Hatua hiyo imefikiwa baada ya ziara ya mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania Bwana Geoffrey Mwambe kufanya ziara mkoani humo ya kuangalia changamoto na mafanikio ya uwekezaji. Kampuni hiyo ilitenga maeneo mawili ya kuwekeza likiwepo la Amboni katika manispaa ya Tanga na Mtimbwani lililopo wilayani Mkinga, ambapo ucheleweshwaji wa ulipwaji wa fidia hizo ulitokana na uchaguzi wa eneo gani sahihi la kuwekeza kati ya hayo mawili.
Hao wenzetu na sisi kama serikali tulikuwa tunaangalia namna ya kuwafanikisha wao wawekeze Amboni au wawekeze Mtimbwani. Kwa hata sisi wenyewe tulikuwa pia kwenye changamoto hiyo, na sisi tumewasababisha hata wao wasiwe na uhakika wapi wakae. Na ndio maana hata nimekuja kwenye hii ziara hapa ili tuwe na uhakika kwamba ni kitu gani tunataka tuwafanyie hawa. Tunahitaji uwekezaji uanze kwa haraka. Wakiwa na uhakika kabisa kwamba ni Mtimbwani, basi akili yao yote wataiweka pale. Ikiwa kwamba ni hapa, basi akili yao yote itakuwa hapa.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela naye akazungumzia mchakato wa mazungumzo baina ya serikali, wawekezaji na wananchi.
kampuni ya Hengya ni moja ya makampuni ambayo yaionyesha nia ya kuwekeza katika mkoa wetu, na sisi kama mkoa kwa ushirikiano na ofisi ya DC Tanga pamoja na Mkinga Pamoja na wakurugenzi wetu wa halmashauri na wananchi kwa ujumla, tulifanya vikao mbalimbali ili ku facilitate mchakato mzima wa uwekezaji. Tunafarijika kuona kwamba Hengya tayari wameshalipa fidia kwenye eneo hili zaidi ya ekari 280, lakini pia upande wa Mkinga wameshalipa fidia tayari kwa zaidi ya ekari 1000 na kitu. Kwa hiyo ni maeneo makubwa ambayo wananchi wetu wameshalipwa fidia ambayo wanastahili kulipwa. Na pili, tunafarijika kwamba wameshaanza shughuli za mobilize vifaa.
Ziara hiyo ya Mwambe ilileta manufaa ambapo sasa kampuni hiyo itawekeza katika eneo la Amboni huku eneo la Mtimbwani likitafutiwa shughuli za uwekezaji wa kilimo cha katani.
Tuliwataka sasa kama wamerudisha mradi Amboni, basi kule Mtimbwani waweke estate kubwa ya kulima katani. Pale wafanye estate kuwe na shamba la kisasa. Kwa hiyo kuna wawekezaji wenzao ambao watakuja waweze kuendeleza pale kama upande mwingine, wakati wao wanahangaika na viwanda, basi pale patumike kwa kuweka shamba la katani. Na hata majirani ambao mpo na nyinyi na ekari zenu mnaweza mkamlima na nyinyi afu mnawauzia wao.
Sawa sawa.
Unatumika tunasema outgrower programs, ili maafisa ugani wale wa kwao wanawasaidia na nyie mbegu na viuatilifu na nini, afu mnakuwa mnawauzia wao.
Changamoto hiyo sasa imepatiwa ufumbuzi.
Kwa mazungumzo ambayo tumeyafanya, la kwanza, fidia zote zilizobakia watazilipa kuanzia wiki ijayo. Kwa mazungumzo yetu ya leo, hiyo wiki ijayo kama walivyoahidi wenyewe wataanza kulipa fidia.
Ndio.
Bahati nzuri Mheshimiwa Rasia ameisikia hapa, kwa hiyo ataifuatilia.
Sawa sawa.
Sababu na yeye angependa wananchi wake watulie na nyinyi mfanye pia na shughuli zenu na mkatafute maeneo mengine ambayo mtaendeleza familia zenu.
Sawa sawa. Wafaidike. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini akatoa angalizo kwa baadhi ya wananchi.
Sawa sawa.
Nina uzoefu wa masuala ya uwekezaji maeneo mengi. Kuna wananchi ambao nao wanakuwa ni wakorofi. Leo umepangiwa hiki, kesho unakuja unasema ilikuwa kidogo, kesho kutwa. Unakumbuka hata kuna kesi zingine za watumishi wengine wameachishwa kazi, alikubali kuinua mgongo, kesho anaenda mahakamani anasema sikubali, ile hela ilikuwa ni ndogo. Wapo watu namna hiyo. Lakini wale ambao ni wa halali, na ndio maana Mheshimiwa Rasia hapa nafikiri anasimamia hilo zoezi kupitia halmashauri ya Mkinga, kwamba tathmini hiyo ipo.
Kweli. Ukienda kule wilayani tunazipata sana habari kwamba anafanya kazi sana.
Na mimi waliwahi kuniambia hawa kwamba kuna shida kidogo ya ulipaji fidia. Kuna wengine wanakuja ulikuwa na miembe 12, baadaye unasema nao ilikuwa ni 20.
Ndio.
Sasa kama miembe yenyewe ilishang'olewa inakuwa ushahidi kwamba ipo ilikuwa haupo.
Na Mungu amejalia.
Kampuni ya Hengya Tanzania Limited inayomilikiwa na raia wa China inatarajia kuwekeza katika maeneo mawili, likiwepo la kiwanda cha simenti kitakachokuwa na uwezo wa kuzalisha metric tani milioni 7 kwa mwaka, huku umeme ukitarajiwa kuzalishwa megawati 5,000 kwa mpango wa muda mfupi na megawati 1,000 kwa muda wa kati.
Nimekuwa na ziara ya kanda Kaskazini kuweza kuangalia maeneo ya uwekezaji, lakini pia na uwekezaji ambao upo, changamoto gani zipo na namna gani tunaweza tukazitatua. Bahati nzuri sana leo nimefika Tanga, nimewasiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga ili tuweze kusukuma mradi mkubwa na wa kihistoria ambao unatakiwa ufanyike Tanga. Huu mradi una zaidi ya miaka 2.5. Unatakiwa uwe umeshaanza muda mrefu. Ni mradi ambao umepangwa kuendeshwa na kumilikiwa na wenzetu wa China kutoka jimbo la Jiangsu kule China. Ni mradi ambao maarufu sana kwa jina la Hengya. Na mradi mkuu ni Hengya Cement kupitia kampuni ya Hengya Cement Tanzania Company Limited. Na kunakuwa na miradi mingine ukiacha cement, kutakuwa na mradi mwingine wa kutengeneza au kuzalisha umeme kwa kutumia makaa ya mawe na kuingiza kwenye gridi ya taifa ili kusaidia kwenye mkakati wetu wa serikali wa kuzalisha umeme kwenye kufikia megawati 5,000 kwa muda mfupi na megawati 10,000 kwa muda wa kati. Kwa hiyo tunatumia kila vyanzo ambavyo tunatoka navyo kama nchi tuweze kufikisha umeme kwa kiwango hicho. Hatuwezi kwenda kwenye uchumi wa viwanda kama hatuna umeme wa uhakika, hiyo tunajua. Kwa hiyo tulifurahi pia kuona kwamba kwenye mpango wao mkubwa wa uwekezaji wameingiza pia swala la uzalishaji wa umeme. Lakini pia hawa ndugu zetu tuliongea nao, wana ukaribu sana na wamiliki. In fact mwenyekiti mwenyewe wa kampuni yao Hengya ni rafiki mkubwa na mwenyekiti wa kampuni ya Jiangsu Automobile Company JAC. Kama mmesha kuona magari yameandikwa JAC, kule ni Jiangsu Automobile Company. Tuliongea nao ili hao wenzetu watakapokuja huku pamoja na kuzalisha simenti, lakini pia na umeme, pia wajenge industrial park ambao hao wenzetu wa Jiangsu Automobile Company watakuja na kuja kuingia kwenye industrial park mle waweze kufanya assembling ya magari, kuunganisha magari ya JAC. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nilitembelea Jiangsu, nilifika mpaka kwenye kampuni hiyo ya magari na tukafanya mazungumzo ya mwanzo kabisa. Tulitaka Tanga ndio iwe ya kwanza kuwa sehemu ambako nchi yetu ina shughuli za kuunganisha magari na kutumia magari ambayo yameunganishwa Tanzania. Wanafanya hivyo kwenye nchi zingine za Amerika Kusini. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni rahisi tu. Na bahati nzuri sana mwenyekiti wa kwao wa Hengya na mwenyekiti wa JAC waliwahi kufika Tanzania na walifanya mazungumzo na mamlaka mbalimbali, na bahati nzuri sana pia walienda kumuona hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, kuonyesha namna ambavyo wao wanaunga mkono juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye kuvutia viwanda ili tutengeneze fursa za ajira kwa watu wetu, lakini pia tupate bidhaa kwa gharama za chini. Lakini kuna msukumo wa kipekee ambao unahitaji huu mradi upewe. Kwa hiyo niliona kwamba nije, na bahati nzuri tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na tumeona maeneo ambayo tunahitaji pia kushauri sisi kwa ngazi zetu, kushauri mamlaka mbalimbali ili kuweza kurahisisha uanzaji au si uanzishwaji wa huu mradi mapema zaidi.
Mpaka hapo makala yetu haina la ziada. Ulikuwa nami mtayarishaji na msimulizi wa makala hii, naitwa Grace Semfuko.